Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين mafaza. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwepo ndani ya nyumba zake hizi tukufu, ndani ya muda huu mubarak, ndani ya maeneo ambayo ni rawdatu min riyadil janna. Nas'alu Allah subhanahu wa yuwaffiqana fima nurid. Ama mawdhu'u liqa'ina fi hadhihi al-layla as-sa'ida, sanusallitu ad-daw'a fima yusamma atharu al-aqida fi hayati al-insan. Ama mazungumzo yetu ya usiku huu wa leo yatakuwa yanagusia juu ya athari ya itikadi ya Muislamu iliyokuwa sahihi. Bila shaka tunatambua sote ndugu zangu Waislamu, linapotajwa neno itikadi au aqida, kwa watu wanaotafuta elimu, wanafunzi au watu wengine wa kawaida, moja kwa moja wanapolifahamu neno hili wanajua patazungumziwa mas'alatu ru'ya. Je, Mungu ataonekana haonekani? Watakaoingia motoni watatoka hawatoki? Je, Qur'ani imeumbwa haijaumbwa? Je, Mwenyezi Mungu anashuka hashuki? Lakini sisi hatupo upande huo. Sisi tupo katika kuizungumzia athari ya itikadi ya Muislamu pale anapoitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, la sharika la, hana mshirika. Anapotambua kwamba yeye ameletwa duniani kwa kazi maalum na atakwenda kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile kinachomsukuma afanye haya yote ni kitu gani? La shaka ni itikadi iliyokuwa sahihi. Tukiangalia ndugu zangu Waislamu, swala zima la itikadi la aqida sahiha, mitume wote waliokuja waliwalingania watu wao juu ya swala zima la itikadi, imani. Mitume wote waliwalingania watu wao kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, kwamba hatukutuma mtume yoyote isipokuwa mtume yule tulimpa wahi kwamba awafahamishe watu na awalinganie watu juu ya neno ya la ilaha illa Allah. Mitume wote waliokuja waliwaambia watu wao kwamba muabuduni Allah, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu yote. Ndio ujumbe ambao walikuwa wakiwalingania mitume watu wao. Vile vile kuonyesha kwamba swala zima la itikadi ni swala ambalo ni zito na ni la umuhimu. Tukiangalia katika suratu Luqman, Luqman katika mambo aliyokuwa akimuhusia mwanawe, jambo la kwanza alianza wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kwanza alimlingania swala zima la aqida, iman, kwamba ewe mwanangu usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kisha yakafuata maswala mengine ya sala, ya bunayya aqimi sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, simamisha swala, kataza maovu, amrisha mema. Na mambo yote ya akhlaki yalifuata baada ya kuwa ameshamlingania jambo la kwanza la itikadi la imani, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema Mola wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakawa na msimamo. Jambo la kwanza ni itikadi, imani, kwamba mtu afike mahali atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni peke yake, kisha awe na msimamo kwa yale ambayo amefundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo matendo bila imani ni vitu ambavyo lazima viwe pamoja. Haiwezekani mtu akawa anafanya matendo mema lakini imani yake ina mashaka. Haiwezekani mtu akawa anaamini kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatuhesabu, kisha wala hafanyi matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini kisha wakatenda matendo mema. Kwa hiyo al-iman wal amal, imani na matendo vitu ambavyo vinaendana pamoja. Vile vile katika hadithi imekuja qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, ukiangalia historia watu wake, aliwalingania katika swala zima la itikadi, kuacha kuabudia isiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama angekuja akawaambia msizini, akawaambia msinywe pombe, akawaambia unganisheni udugu, lakini alianza na jambo ambalo lau kama watalishika, wataliamini, yote haya ni mepesi. Waarabu walikuwa wanajua nini maana ya la ilaha illa Allah, walikuwa wanafahamu, kwa sababu neno la ilaha illa Allah ukishalitamka maana yake kuna mambo yanafuata baada ya la ilaha illa Allah. Lazima utaacha matendo yaliyokuwa mabaya. Vile vile mtu atasimamisha sala, mtu ataacha machafu, kila aina ya machafu mtu atayaacha. Kwa hiyo walipoona kwamba tukishaamini hili neno, riba itakuwa hamna tena, itakuwa tena hakuna kuwaua wanawake, itakuwa tena watu wote wako kitu kimoja, hakuna baina ya Mwarabu na mtumwa, hakuna mtu baina ya mweupe na mweusi, yote walikuwa wakiyajua. Kwa hiyo neno la ilaha illa Allah ni neno ambalo ni zito. Vile vile watu wengi wanaamini kwamba anayetamka la ilaha illa Allah moja kwa moja anakwenda peponi, na sote tunaamini hivi. Lakini isitoshe kuwa mtu anaamini tu lakini hana matendo mema, kwani kwenye Qur'ani aya nyingi zimekuja kukemea. Allah anasema fawailun lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Kwa nini Allah hakusema ole wao wasioswali? Akawabana hawa hawa wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanazipuuzia, wamewekewa wa'd, makemeo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma salakakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin, kitu gani kimewafanya nyinyi mwingie motoni? Wakasema tulikuwa si wenye kuswali. Allah anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma watambue kuwa wanakula katika matumbo yao moto. Hapa hakutajwa ambaye si Muislamu wala hakutajwa Muislamu. Kwa hiyo innal ladhina, wale ambao, kwa hiyo kuna watu ambao Waislamu wanakula mali za yatima. Leo kesi nyingi ukiangalia migogoro ya ardhi, watu wamedhulumiana mpaka kuna watu wamekufa, wameondoka na dhulma, na walikuwa wakisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Walikuwa na itikadi, wanaamini kwamba Allah pekee ni mmoja na anafaa kuabudiwa, lakini waliwadhulumu watu wakaondoka na haki za watu duniani, na waliokuja nao wakashika vile vile, inna wajadna abaana, vile vile wakashika mali za dhulma. Kwa hiyo aliyetangulia ana masulia mbele ya Allah, na waliobaki badala ya kumfanyia takhallus na ile mali ya haram, bado na wao wanashika. Kwa hiyo mtu asije akajiweka katika picha yake kwamba Firdaus ni ya kwetu sisi tu Waislamu, wasiokuwa Waislamu sio ya kwao. Mtu asije akajiona kwamba mimi na mtume nitakuwa hivi, wakati katika nafsi yake ana kila aina ya balaa. Kwa hiyo imani ikiwa sahihi, ikiwa inamletea mtu matunda, lazima itakuwa na athari iliyokuwa nzuri. Vile vile kuonyesha kwamba itikadi iliyokuwa sahihi ni jambo lililokuwa zito na ni ashraful ulum, elimu zilizokuwa tukufu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akaelekea msikitini, akawakuta masahaba zake izzin, ay mutahalliqin, wamekaa halqa. Kuna halqa yadhkuruna alhalal walharam, kuna kikundi kinazungumza masuala ya halal na haram. Mtume akafika katika kikundi ambacho yadhkuruna tauhid, wanazungumzia tauhidi, itikadi, kumpokesha Allah, kumpa Allah sifa zake. Mtume alikaa sana, fajalasa kathira, akakaa sana, kisha akatamka maneno yake, bihadha amarani rabbi, kwa haya ameniamrisha Mola wangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajengea masahaba zake mazingira ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa na itikadi iliyokuwa sahihi. Vile vile itikadi iliyokuwa sahihi inamuonyesha mwanadamu yeye ametoka wapi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kimepita kipindi kirefu, miaka mingi, mwanadamu alikuwa ni kiumbe ambacho hakitajwi katika ulimwengu wala katika ulimwengu wa malaika, ni kiumbe ambacho kilikuwa hakitajwi. Allah subhanahu wa ta'ala akakileta. Vile vile itikadi sahihi inamuonyesha mwanadamu lengo lake la kuletwa hapa duniani ni lengo gani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba mimi majini wala watu isipokuwa niabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lengo la mwanadamu kuletwa duniani ni kufanya ibada na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tazama jamii ambayo tunaishi nayo, ni wangapi wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Yaani mtu toka asubuhi alipoamka mpaka analala ni yeye na dunia, dunia na yeye. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala kawapa mali kisha akawapa, yani akawajalia mali ndio inawatuma, sio wao wanaituma mali, bali mali ndio inayo, yani mali inafanya kazi ya kumtuma huyu mwenye mali. Leo kafikiria biashara hii, kafikiria hapa, kaenda kule, kachukua kile, kakuta biashara hii na faida nzuri, kaingia, haikumtosha faida. Kwa hiyo daima yeye ana hirs, pupa katika kutafuta. Lakini wale ambao wana itikadi sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ile mali kwamba wao ndio wanaituma. Kwa hiyo mtu akijaliwa mali yake ikiwa ipo huku ni mtihani, lakini mali ikiwa iko mkononi hana shida. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ni katika maswahaba wakubwa, ni maswahaba ambao walikuwa na mali, lakini mali waliitumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakuhofu chochote. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu ni katika masahaba walikuwa milionea, lakini mali yao waliitumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii iliwapelekea wakaona kwamba mali tulikuwa hatuko nayo, kisha Allah akatupa. Kwa hiyo wakaitumia mali katika mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda.
Vile vile itikadi sahihi umuhimu wake unamfahamisha mwanadamu mafikio yake, mwisho wake ni nini. Leo kuna watu wanaamini kwamba wakishafariki ni habari imekwisha hapa hapa duniani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaweka wazi katika aya zilizokuwa nyingi nini mwisho wa mwanadamu. Mwisho wa mwanadamu ni vitu viwili, imma jannatun aliya au narun hamia. Ima itakuwa ni katika pepo, Allah tujalie katika hao, au itakuwa ni moto, waliyadhu billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Watu waovu sehemu yao ni moto na watu wema sehemu yao ni pepo. Kwa hiyo mtu atakapokuwa na itikadi iliyokuwa sahihi ataishi katika mazingira haya ya dunia hali ya kuwa anaihofia siku ambayo hatodhulumiwa mtu, siku ambayo kutakuwa na adhabu nzito na hakuna mtu ambaye anaiweza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaelezea yale matukio ya akhira ya motoni, hali za watu wa motoni zinapokuwa. Allah anasema kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu al'adhab. Kila ngozi zinapoiva Allah Subhanahu wa Ta'ala anazibadilisha, analeta ngozi mpya ili mtu aonje adhabu. Na unapotajwa moto, mtu asije akadhania ni moto huu wa duniani wa kukusanywa kuni ukawaka ukazima ukaongezwa. La, moto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaujua mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielezea hali ya akhira, yauma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid, siku ambayo moto utaulizwa umejaa, moto utajibu kuna ziada. Kwa hiyo ulimwengu wote huu si kama utajaza moto au utaijaza pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muumini anapokuwa na itikadi sahihi anaangalia siku hii ambayo ni nzito. Ataamka usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wana hofu kisha wanatamaa, wanahofu na siku hiyo adhabu nzito, kisha wanatamaa ya kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika umuhimu tu wa haraka haraka juu ya itikadi iliyokuwa sahihi. Akifika mahali mtu akamtambua kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, amemleta duniani, lengo kuu ni kufanya ibada na kumtii yeye, moja kwa moja ataishi katika mazingira duniani vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Lakini yule ambaye ameshamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha hoja ikasimama juu yake akaishi vile anavyotaka, siku ya Kiyama atakuwa na maswali mazito. Ikhwatal iman, atharu al-aqida, athari ya itikadi iliyokuwa sahihi. Kwanza, tanqulu al-insani min halin ila halin, inamuhamisha mtu kutoka katika hali kwenda katika hali iliyokuwa nyingine. Inamtoa mtu katika kufru inampeleka katika imani, inamtoa katika dhalala inampeleka katika nuru, inamtoa katika hali ya ugumu wa maisha inampeleka katika wepesi wa maisha. Kwa imani sahihi, itikadi sahihi, jambo la kwanza inamtoa mtu katika hali kwenda katika hali nyingine. Tukiviangalia visa vya waliopita ambavyo vilikuwa ni sababu ya watu kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine, tukianza na kisa cha Firaun laanatullahi alayhi, yeye na Sahara, wale wachawi. Wale wachawi walikuwa ni watu wa karibu wa Firaun. Firaun alipoona kwamba hali imeshakuwa ngumu na yeye ameshasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mkuu, Anamuona Musa alayhi salam anamletea vitu ambavyo yeye kama Mungu haviwezi. Ikabidi sasa awakusanye wachawi sehemu mbalimbali. Firaun laanatullahi alayhi, baada ya kuwakusanya na kuwataka kwamba wafanye kitu ambacho Nabii Musa hakiwezi, wale Sahara jambo la kwanza waliangalia dunia. Walijua sisi tutashinda, na wapo katika kufuru, katika dhalala. Jambo la kwanza walimwambia, a inna lana la ajra, je, sisi tutakuwa na ujira, tutakuwa na malipo tukiwa sisi tumeshinda? Wao ni watu ambao walikuwa wakiangalia dunia, wapo katika kufuru na wanaoyafanya yote ni kuwafanyia watu mazingara. Jambo la kwanza walimwambia kwamba je, tutakuwa na ujira sisi tukimshinda huyu Nabii Musa? Firaun alichowajibu akawajibu, kisha akawapa na ziada. Qala na'am wa innakum laminal muqarrabin, kwanza mtapata mnachokitaka, kisha mtakuwa katika wale watu wa karibu, hashiatul malik, wale watu wa karibu. Na kila mmoja anapenda kuwa karibu ya kiongozi, kuwa karibu na watu wakubwa. Kwa hiyo baada ya kusikia haya, moja kwa moja wakawa na furaha, wakataka kufanya kitu ambacho ni kizuri kitamfurahisha bwana mkubwa. Wakakubaliana, kisa ni kirefu, wakakutana katika uwanja ambao ulikuwa wazi, kila mmoja anashuhudia. Baada ya kuangusha fimbo zao, Nabii Musa alayhi salam kuiangusha ile fimbo, vile vifimbo vyote vikamezwa, na wao wanajua kwamba hizi si nyoka, hivi ni vifimbo. Walipomuona ile nyoka, moja kwa moja wakaamini kwamba hapa pana nguvu sio ya kawaida. Wote moja kwa moja wakaamini, wote wote wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wafuasi wa Nabii Musa, wakasujudu wote. Tazama kilichowafanya, muda mchache walikuwa wanaiangalia dunia, na muda mchache wametoka katika dunia wameelekea katika akhera. Pesa hawazitaki tena, wameona nguvu iliyokuwa hapa si nguvu ya kawaida. Pale pale wakatoa shahada, wakamwamini Nabii Musa na yale aliyokuja nayo. Firauni baada ya kuona haya akaona nyinyi mmepanga njama kikubwa, akawapa ahadi ya kuwa atawaadhibu, na adhabu yenyewe maana yake atawasulubu, kisha atawakata mguu na mkono, yani kinyume, akichukua mguu wa kulia anachukua mkono wa kushoto. Lakini kwa kuwa imani imeshaingia katika nyoyo zao, wao wakamwambia faqdi ma anta qadi inma taqdi hadhihi alhayati dunya, we hukumu unavyohukumu, we unahukumu maisha ya dunia, sisi tumeshamwamini huyu mtu, huyu mtu mambo anayoyafanya hayaingii akilini, si nguvu za binadamu. Kwa hiyo muda mchache walikuwa wakihitaji mali. Firauni akawaambia kwamba nyinyi mtapata mali na mtakuwa katika watu waliokuwa karibu. Leo wanageuka baada ya muda mchache wanakuwa ni waumini wakubwa kabisa. Kilichowafanya hii nini? Ni imani imewatoa katika hali kwenda katika hali nyingine. Katika mifano mingine tukiangalia halul arab kabla alislam, hali ya Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa vipi? Sote tunashuhudia, tunatambua kuwa Waarabu walikuwa katika hali mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumwa katika Jaziratul Arab, Waarabu wote wamezama katika kuabudu masanamu. Waarabu wote wanaogopa nguvu mbili, Ar-Rum wal-Furs. Waarabu ni kidogo. Waarabu wana miungu 360. Waarabu wana ibada ambazo hazikuwepo. Anapelekwa mtu akawabadilishe fikra, vita ndipo inaanza. Katika visa vinavyopigiwa mfano, Waarabu walikuwa wakisafiri, wanapofika sehemu wanatafuta mawe manne, wanachukua mawe matatu wanafanya kuwa ni figa, Jiwe moja ambalo ni zuri linakuwa ni Mungu kwa wakati ule. Muda ukiisha, mawe yale yanatupwa, Mungu ameshaisha, amesha expire. Wanaenda na safari. Wengine walikuwa wakitengeneza miungu kutumia tende. Anatengenezwa sanamu vizuri, tende linaabudiwa, lakini njaa ikiwa kali ananyofolewa kidogo dogo, mwisho Mungu wote analiwa. Hii ndio ilikuwa hali ya Waarabu. Waarabu hawa hawa kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kufika, akawakuta na ada mbalimbali zikiwemo ndoa mbalimbali. Kulikuwa na ndoa ilikiitwa al-istibdaa. Ndoa hii mtu anamuoa mwanamke kisha anamtafuta mtu ambaye ni genius, ana akili, anampeleka mke wake kwa muda akae naye amuingilie, ili akipatikana mtoto apatikane mtoto ambaye ni bright kama yeye, kisha anaendelea na maisha. Hii ilikuwa ni ndoa. Vile vile Waarabu walikuwa na ndoa inaitwa rahb. Ndoa hii wanakusanyika watu 7, 9 kwa mwanamke mmoja, kisha atakapojifungua mwanamke yule anatazama mtoto gani anafanana na wale wanaume, atakayefanana naye ndio baba yake, maisha yanaendelea. Ndio hali ya Waarabu ilivyokuwa. Vile vile walikuwa na ndoa inaitwa baghaya. Ndoa hii mwanamke anaweka bendera nje, bendera ile inaonyesha kwamba hamna ambaye atakayerudishwa akigonga. Akigonga mlango amekaribishwa. Hali ndivyo ilivyokuwa, mambo yanaendelea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kazi kubwa kuzibadilisha fikra. Wote hawa walikuwa ni watu ambao akili zao zote zimezama katika haya mazingira. Kwa tuchukulie mfano wewe, tunakupeleka katika jamii kama hii, tunakuambia ibadilishe jamii kama hii. Ni kazi ambayo si nyepesi. Waarabu hawa hawa walikuwa na asabia alqabalia. Walifika mahali Waarabu wanauana kwa vitu yani havina yani vitu ambavyo thamani yake ni ndogo. Vita vinapiganiwa miaka 40 kwa sababu ya ngamia mmoja. Miaka 40. Wakafika mahali wakawa na principle wanafanya kazi, unsur akhaka dhaliman au madhluma, we mnusuru ndugu yako amedhulumu au amedhulumiwa. Kuja analia, ameumia, we utakiwi kuuliza, moja kwa moja andaa jeshi, safari, watu wanapigana. Ikitokea makabila haya yamepigana, kuna kabila limekuja la nje linataka kuvamia ule mji, wanaungana kitu kimoja, wanampiga yule adui, adui akiondoka wanarudi kama zamani, wanapigana tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Aus na Khazraj ni katika maadui wakubwa sana, na Mayahudi walikuwa wakifurahia sana ule uadui. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawaunganisha kitu kimoja, akawafanya kuwa ni ndugu walipokuwa maadui. Allah anawaambia waumini, zikumbukeni neema, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema za Allah, nyinyi mlikuwa maadui kisha mkaunganishwa mkawa kitu kimoja, na mkawa mna imani, lakini mlikuwa mnakaribia kuingia katika moto. Ndiyo hali ya Waarabu ilivyokuwa. Lakini watu hawa baada ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio ambao sadul umam. Lamma kanu wanachunga mbuzi, sasa leo wakafika mahali wakaiongoza dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waarabu, mkimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Furs na Rum tutawashinda. Walikuwa kitu ambacho hakiingia akilini. Yaani kama leo mfano aje mtu awaambie tunao uwezo sisi kuiangusha United States, Marekani yote ikawa chini yetu, Urusi ikawa chini yetu, Wachina wakawa chini yetu. Unamuona huyu mtu ni mtu ambaye hana akili, mwenda wazimu. Kwa hiyo tunavyoona sisi na dola kubwa, ndivyo walivyokuwa wakiona Waarabu baina al-Furs Warum, dola zilizokuwa kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Qur'an, dola ambazo zilikuwa zikiongoza watu zikipigana. Waarabu walikuwa wakiziogopa dola hizi. Mtume akawaambia kwamba mkimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala zote zile zitakuwa chini yenu, lakini hawakuamini. Vile vile kuonyesha kwamba mtu anabadilika kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Waarabu hawa hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandaq, baada ya kuwa vita vimepamba moto, maadui wanakuja, wakati wanachimba lile handaki kulikuwa na jiwe ambalo maswahaba hawaliwezi, wakamshtakia Mtume. Mtume akalivunja jiwe lile kwa nguvu alizompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila alipovunja, alivunja mara tatu, akawaambia nimepewa mafatihi Yaman. Akavunja mara ya pili, akawaambia nimepewa mafatihi Sham, Rum. Akawaambia tena nimepewa mafatihi Furs. Kwa sababu walikuwa na imani wakaliamini, lakini kabla ya hapo hawakuamini. Katika maswahaba ambao walikuwa walibashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo sahaba mmoja akiitwa Suraka ibn Malik. Suraka ibn Malik ni katika watu ambao walikuwa wanazijua njia. Waarabu wakatoa Makuraish ofa ya ngamia 100 wekundu wa kipindi kile, kwamba atakaye kuja na mtume aliyekuwa amekufa au yuko hai. Suraka ibn Malik akaona ofa hii, akamfuatilia Mtume. Alipomkaribia Mtume, miguu ya farasi ya mbele ikazama. Akamuomba amani Mtume akamruhusu, lakini nafsi inapenda mali, ikarudi tena, akazama. Akarudi mara ya tatu. Hapa ndipo alipoomba kwamba sitorudi tena. Mtume akambashiria kwamba wewe utalivaa ile crown ya Kaisar. Naona akaona kitu hichi ambacho hakiwezekani, mimi fulani bin fulani naishi katika mazingira haya madhalili, nitavaa crown ya mfalme ambaye tunamuogopa. Basi akajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala Suraka ibn Malik akaslimu. Baada ya kuslimu, kipindi cha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Waislamu walipigana sana, wakashinda, wakaja na mali za Furs, daulatul Furs, Madina. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pale pale akamwita Suraka ibn Malik, akamvalisha ile crown kumuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuahidi. Aliahidiwa kabla ya imani, baada ya imani akawa mtu mwingine kabisa. Vile vile Waarabu baada ya kuwa ni wenye kugombana na ndugu, ugomvi mbalimbali, Mtume akawakaribisha, wakawa ni ndugu, wakawa ni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaunganisha baina Ansar na Muhajirin, wakawa ni ndugu kabisa. Wakafika mahali wakawa wanarithiana, wakafika mahali mmoja yuko tayari kumwacha mke wake kwa ajili ya ndugu yake, wakati jana walikuwa ni maadui waliokuwa wakubwa. Hii ni kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo kumbadilisha mtu kwa wakati mdogo kabisa. Tunapata mafunzo leo katika maisha tunayoishi nayo. Kuna watu Allah amewajalia midomo yao wanaweza kumkashifu mtu, yani kumhukumia mtu leo duniani, wewe mtu wa motoni ni kitu cha kawaida. Mtu haangalii mwanzo, anaangaliwa mwisho. Ni wangapi walikuwa ni waovu? Na pengine sisi ni mashahidi mitatu tulioishi miaka hiyo, tulikuwa na watu ambao ni waovu. Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawabadilisha wakawa ni watu wema. Na ni wangapi walikuwa ni watu wema, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa mitihani wakafa katika hali zilizokuwa mbaya. Ni wangapi wamekufa na hali ya kuwa na glasi za pombe midomoni mwao? Ni wangapi wamekufa ndani ya magesti katika maisha haya tunaishi nayo? Ni wangapi wamekufa hawasemi na wazazi wao, ndugu zao, na ni Waislamu? Na ni wangapi ambao walikuwa waovu, baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa baridi ya imani, wakawa ni watu wengine kabisa. Kwa hiyo iman, itikadi sahihi, inambadilisha mtu kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Vile vile itikadi sahihi Inamfanya mtu asiwe na hofu na maisha. Anafika mahali anatambua kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo ubabe wa mtu, nguvu za mtu hatoongezewa wala uthania, na uoga wa mtu hautomfanya mtu ule kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni muoga huyu, ngoja tumuongeze muda. La, leo wanazaliwa watoto siku mbili wameshafariki tayari. Nyinyi nyote mashahidi, msikiti huu ulikuwa na wazee wangapi huu ambao wanajulikana kwa majina safu hii, leo wako wapi? Wote wameshatangulia mbele ya haki, sisi tupo. Ni wengi hawahesabiki ambao tulikuwa tunaishi nao. Sote hapa tuliokuwa watu wazima, Allah tupe mwisho mwema, tulikuwa na wazazi wetu tukizunguka nao, wako wapi leo? Umri waliokuwa nao Allah hakuwacheleweshea, muda ulipofika amewachukua. Lakini huu umri aliotupa sisi Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama Allah ametupenda sana, tuna ibada kubwa sana, la. Hii ni fursa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Kwa hiyo itikadi sahihi inamfanya mtu asiwe na hofu na maisha. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, kila kitu kitapotea. Katika maswahaba ambao walikuwa na itikadi na imani iliyokuwa sahihi, hawakuhofu mauti, Abdullah ibn Quhafa, Abdullah ibn Hudhafa ni katika maswahaba wakubwa sana. Katika kipindi cha Umar bin Khattab vilipiganwa vita vikali sana, lakini wale waliambiwa watu mnaopigana nao hawaogopi kufa, wakaona tujaribu, wakawakamata baadhi ya maswahaba akiwemo Abdullah ibn Hudhafa, wakataka kuangalia imani zao zikoje. Je, ni wale ambao tumeambiwa ruhbanun fil laili fursanun fil nahari? Wakawafanyia kila aina ya mambo, pengine watarudi tu. Katika mambo waliyofanya, waliwasha moto wakaweka na mafuta makali, wakawa wanamuingiza mtu mzima mzima. Abdullah ibn Hudhafa machozi yakamtoka, akaulizwa unalia nini? Akasema, natamani lau kama ningelikuwa na roho zaidi ya moja, ni moja nitakufa halafu basi, lakini lau ningelikuwa na roho zaidi ya moja mimi, ikawa inatoka moja badala ya moja katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingekuwa ni jambo zuri kabisa. Alifika mahali mauti kwake si jambo geni, jambo zito. Walichokifanya wakaona hawa watu hatuwawezi, wakamwambia basi wewe kibusu hichi kichwa changu. Mfalme akamwambia nitakuachia huru. Akaona jambo la kawaida, kukibusu jambo la kawaida, akakibusu. Aliporudi Madina, badala ya Umar bin Khattab kuelezewa hichi kisa, akawaambia masahaba zake, imekuwa ni wajibu juu yetu sote kukibusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa. Katika watu ambao mauti yalikuwa si jambo geni wala hawakuhofu, Bilal bin Rabah radhiallahu anhu alifika mahali alikuwa akiadhibiwa kwenye mchanga na ikiwa mawe mazito, lakini alikuwa akiwaambia kwamba lau kama ningelijua kuna neno ambalo litawakera zaidi kuliko hili la ahadun ahad, basi ningewaambia, lakini sirudi nyuma. Kitu gani kilimfanya hivi? Imani. Lakini tutazame leo katika maisha ambayo tunaishi nayo, ni wangapi wanaofia maisha yao? Inafika mahali mtu yani, ukianza stori za mauti mnagombana. Anakwambia shekhe, huna stori nyingine, huna mawaidha mengine. Kafa bil mauti an yakuna mauidha, mauti yametosha kuwa ni mauidha, ndio ya kuzungumzwa. Ikifika mahali moyo wako mgumu, hebu jikumbushe kabri. Imefika mahali leo hofu zimeondoka, hata makaburini watoto wanachungulia, na mtu anaingia kaburini wala hofu hana, na akitoka pale habari hana. Ni wangapi waenda makaburini? Kwenye kaburi hawasogei, wapo kwenye miti wanazungumzia mipira, Yanga Simba, Yanga Simba.
Hawajui wapo katika sehemu ambayo ni ya mazingatio. Makaburini wanasengenywa watu, makaburini watu wanalipana, makaburini watu wanachambua mambo mbalimbali, biashara zinafanyika. Hawatambui kwamba kaburini ni sehemu ya mazingatio. Kwa hiyo imekuwa watu imeondoka hofu. Lakini angalia watu kama hawa wakiwa wamepatwa na maradhi, wanaona kama wanaondoka sasa ndipo wanapokuwa wacha Mungu. Kwa maradhi tu mtu ana uwezo kuswali swala zote kwa wakati ule ule, lakini Allah kishampa neema ya afya tu, haitaki tena swala. Kwa hiyo itikadi sahihi inamfanya mtu kuondokana na hofu ya mauti. Sio kwamba hayaogopi, la, anajua kwamba yeye hakuna shaka isipokuwa ipo siku atakufa. Vile vile itikadi sahihi inamfanya mtu asihofie riziki yake. Waarabu walikuwa wakiwaua watoto wao kwa kuogopea ufakiri. Leo watu wanawaua watoto wao vile vile. Kwa hiyo wale walikuwa wakiwaua na leo tunaua vile vile. Wako ambao wanafika mahali Allah amewapa uzazi, wao wanakadiria, nataka watoto wawili tu, nikipata wawili basi, mwingine nikipata watatu basi, sitaki tena. Lakini utambue kuna mwenzako ana miaka 7, 20 hajapata neema ya mtoto. Ni wangapi leo wamekuwa ni makhabir, mahodari wa kutoa ujauzito, ni wataalamu mabingwa hospitalini, zaidi ya mimba 5, 7, 10 ameshazitoa. Hivi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na wajibu gani mtu kama huyo? Bali wengine wanafika mahali roho zilivyokuwa ngumu, mimba ina mwezi mmoja, wiki tatu, mtoto angalau lile pande la damu lishakaa sawa, linakwenda kutolewa, na mtu anachukua pesa, na mama wakati mwingine anayekwenda kufanya ile jambo anahatarisha maisha. Hivi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na majibu gani ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alafu watu hawa, mtu anakaa anafika mahali anaona kwamba yeye pepo ni ya kwake, haoni analolifanya kama ni baya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote ambacho kinatembea katika mgongo wa ardhi isipokuwa mbele ya Allah kina riziki yake. Kwa hiyo kuhofia riziki inaonyesha kwamba mtu huyu itikadi yake si sahihi. Lakini ukitambua kwamba riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala amemdhaminia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka katika kutafuta msamaha Mola wenu. Kwa sababu gani? Hatuna dhamana ya nafsi zetu. Lakini kwenye riziki Allah anasema famshu fi manakibiha, tembeeni tu kutafuta asbabu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshadhamini riziki zote. Leo tazama anayoendelea duniani, vita vinavyoendelea Palestina, watu wamezuiwa maji, umeme, hawana kula, hawana chochote, lakini kuna watu wanaishi. Wale wanaopigana nao wanafika mahali wanajiuliza, hawa watu chakula wanakitoa wapi? Kifikra ya binadamu pengine wamerundika vyakula ndani, Allahu alam. Lakini tuchukulie leo ni siku ya 87 takriban, wanapigana na wana nguvu ile ile, na waliowashika huko chini wanawapa chakula, na wale waliofungiwa Allah anawaletea riziki. Kwa riziki ya mtu haipotei, riziki ya mtu iko pale pale. Allah anatutaka tuwe na asbabu za kutafuta riziki, lakini sio mtu akae kitako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa razzaqu dhul quwwati almatin, akae kitako Allah ataniruzuku mimi nifanye adhkari mbalimbali nikae kitako. La, anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala uhangaike katika kutafuta riziki yako ya halali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali katika riziki yako. Angalia leo maisha tunayoishi, vile vile wale ambao wanakula pesa za dhulma, Pesa zile hazina baraka, kutwa hawaishi madeni. Pesa anaipata nyingi na inaondoka haraka. Lakini angalia yule ambaye anaminyana katika jua kali kutafuta riziki yake, mtu yule kajenga, ana watu wanasomesha na ana watu wanamtegemea. Wewe unamuona mtu pengine kazi yake anayoifanya ukaidharau, ukaiona ni ngumu, haina maana, lakini mtu yule kuna watu wanamtegemea nyumbani kwao, wanajua baba leo karudi. Riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipata kwa wakati, kwa kuwa yeye amemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law annakum tatawakkaluna haqqu tawakkulihi, lau kama mngelikuwa nyinyi mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea na mkamcha Allah na mkatafuta riziki za halali, Allah angewaruzuku kama wanavyoruzukiwa ndege. Wanaondoka hali ya kuwa matumbo yao matupu, wanarudi hali ya kuwa matumbo yamejaa. Vile vile katika kuonyesha kwamba itikadi sahihi ina thamani, ina athari kubwa, katika miongoni mwa athari ya itikadi sahihi inamfanya mtu awe anajihisabu nafsi yake, anajichunga nafsi yake, anachunga anachokiingiza mdomoni, anachunga anachokikamata, anachunga anachokiendea, ana rakaba dhatia, yuhasibu nafsahu kabla yuhasab, anajihisabu mwenyewe kabla hajahesabiwa. Anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yarani, ananiona. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wasirru qawlakum au ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, fanyeni mambo yenu kwa siri, fanyeni mambo yenu kwa dhahiri, yaficheni, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote yaliyokuwemo ndani ya vifua vyenu bitafsil. Kwa hiyo mtu akiruzukiwa ile rakaba dhatia, akaruzukiwa kule kujichunga yeye, anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua hili ni la haramu analiacha, hili na halali analifanya. Mtu moja kwa moja anayaacha, anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hisabu. Tukija katika mifano, inasemekana Marekani kuna miaka walizuia pombe miaka 14, watu wasinywe pombe, kuona baada ya kuona athari ya pombe ilivyokuwa kali. Kwa hiyo wakaizuia pombe, wakatoa matangazo mbalimbali, wakatoa mali nyingi katika kuizuia pombe miaka 14. Lakini katika mwaka 1930 wakaona watu wana shaghafu, kiu imewashika ya pombe, watu wana hamu. Hawa walizuiwa kwa nguvu, hawakuzuiwa kwa itikadi. Walipozuiwa watu waliinywa pombe kwa israfu. Ni kama kuku kamfungia toka asubuhi, hujampa chakula na maji, ukamfungulia saa 9 ukamwekea pumba, jinsi anavyokula kwa njaa. Anaweza akala thara min al-atash, akala hata tope kwa kiu. Lakini watu wale walipofunguliwa wakainywa pombe kwa fujo. Njoo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amewakuta maswahaba ni wanywaji wa pombe, hakuwakataza moja kwa moja, bali ilikatazwa pombe taratibu, msikurubie, mpaka iliposhuka ile aya fahal antum muntahun, kwamba bado muache sasa, likaja kemeo kwamba sasa jamani, mwisho. Pale pale pombe ikamwagwa yote. Inasemekana mji wa Madina kila aina kwenye mitaa pombe zilikuwa zinamwagwa, inavunjwa mitungi ya pombe. Ni kitu gani kimewasukuma? Itikadi sahihi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ndicho kilichowafanya waiache pombe. Lakini wale waliofungiwa miaka 14 walifungiwa kwa nguvu, walipoachiwa wakaivamia pombe. Lakini hawa kilichowafungia ni kitu kimoja tu, itikadi iliyokuwa sahihi. Tukija katika maisha ambayo tunaishi leo, ile rakaba dhatia, mtu kuwa anajihisabu nafsi yake haipo. Mwaka jana au mwaka huu kama sikosei, waziri mkuu wa Tanzania Ameenda kufungua jengo, kibanda cha mlinzi kimejengwa kwa milioni 11. Kibanda cha mlinzi kimejengwa kwa milioni 11. Anafika mahali waziri anauliza tofali shingapi? Fanya tofali 10,000. Kibanda kidogo kiasi kwamba mtu na kitanda chake haingii, vibanda vinafahamika vya walinzi. Lakini gharama imekuja total milioni 11. Ni mtu kuanza msingi akainua jengo mpaka mwisho nyumba nzima. Lakini ni kibanda cha mlinzi kimetengenezwa kwa milioni 11. Waziri anajiuliza maswali ambayo wale waliohudhuria pale kila mmoja kimya. Anaitwa injinia, hana la kusema. Anajibu majibu ambayo hana kichwa wala miguu. Vipi milioni 11 unajenga kibanda cha mlinzi? Ni kitu gani kimewafanya wafike huku? Hawana rakaba dhatia, hawana itikadi sahihi. Kwa hiyo mtu akiwa hana itikadi sahihi atakula, ataongeza zero. Leo miradi mbalimbali inaharibika, kuna watu tu wanakula. Nafika mahali kuna kisa kinahadithiwa, mmoja katika mainjinia alifanya kazi katika kampuni binafsi kwa muda mrefu, akafika mahali akaona astaafu tena, umri umeshakuwa mkubwa, ameshachoka. Basi wale watu wakamuomba kwamba basi kaa kidogo, kwa mara ya mwisho kuna mradi wa mwisho utufanyie. Kumbe mradi ule ni nyumba yake, anatengenezewa bila kuambiwa, yeye mwenyewe akapewa tenda. Alichokifanya, alipunguza kila, yani kama ni nondo 100 akaweka ambazo yani nondo kidogo, kama ni 70 ngapi, kama tofali ngapi, kapunguza simenti, yani kapunguza punguza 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 ili apige. Mwisho wa siku anakabidhiwa funguo, bwana, hii ni nyumba yako. Subhanallah. Sasa nyumba ameshaiharibu yote, akifikiria nyumba hii kiutaalamu aliokuwa nao hapa ni hatari, na nyumba aliyopewa ni ya ghorofa. Yaani taasisi ilimpa kama asante ya kuwa na yeye kwa muda mrefu, ikaona tenda ya mwisho imfanyie kuwa ni siri na imkabidhi yeye mwenyewe ndiye aisimamie. Akairipua yote, kisha akaambiwa, bwana, kutokana na asante yetu hii nyumba tumeona tukujengee, ni wewe na ni mali yako ya halali. Anaipokea funguo, lakini ana majonzi, nakaa vipi katika jengo kama hili? Kwa hiyo hakuna nini, rakaba adhatia, hana ule ulinzi, hana ile kujihesabu mwenyewe nafsi yake. Allah akamjalia yeye mwenyewe ndiye aliathirika. Lau kama angelikuwa anafanya ikhlas, anafanya itqan katika mambo yake, anaweka kila kitu katika hisabu yake, angeondoka na jengo lilokuwa zuri, lakini imani hakuna. Leo kutwa unasikia watu wametumbuliwa, sio kafanywaje, huyu kachukuliwa hichi hichi, kafika huku mradi wa bilioni hauendani, barabara imetengenezwa kiwango serikali imetoa kikubwa, mradi umeenda kutazamwa hauendani. Na sote mashahidi. Yote kwamba ni kukosa itikadi iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo lau kama mtu atakuwa na itikadi iliyokuwa sahihi, hawezi kufanya mambo ambayo kwa kinyume. Anaweza mtu akafika mahali akaona mali ya serikali pati dhambi, lakini ukumbuke zile ni mali za watu, zimefanyaje? Zimekusanywa kodi za watu. Vipi useme upate dhambi? Mtu anaambiwa bwana, hichi kifaa chauzwa milioni 3, anamwambia andika milioni 4, nakupa milioni 3. Basi akipeleka risiti anapewa milioni 4, lakini kule kalipa ngapi? 3. Kitu gani kimempelekea hicho? Hana itikadi iliyokuwa sahihi. Njoo katika huduma za afya, kama hujajiongeza hupati kitu. Nafika mahali mtu unaweza kutoka roho hapo hapo, lakini wewe jiongeze. Tazama rushwa ambazo zinaliwa barabarani. Nafika mahali mtu anakaguliwa hana kabisa kosa, akiweza akaambiwa linda ofisi, linda ofisi. Sasa ukiambiwa linda ofisi, Ulikuwa ujiongeze. Kwa hiyo mtu anakula ile, mwisho wa siku anaenda kuilisha familia yake. Kwa hiyo yeye anakula haramu na familia inakula haramu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nyama yoyote ambayo itanona tu kwa chumo la haramu, moto ni halali. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki za halali. Leo watu wanapata riziki katika mazingira magumu, mazingira ya hatari. Mtu anapata riziki na familia yake, anarudi nyumbani, riziki ile toka ilipopatwa, ilipotafutwa mpaka ipatikana, njia yote ni ya haramu. Maswahaba wa kike walikuwa wakiwahusia waume zao, sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chonde chonde mnapokwenda, tafuteni riziki za halali. Mwisho kabisa, itikadi sahihi mtu akiwa nayo inamweka mbali na khurafat, mambo ambayo hayana msingi, mambo ambayo yanadhaniwa kwamba yana madhara, mwisho wa siku hayana madhara. Katika vitu ambavyo vinaonyesha kwamba khurafati ni katika sehemu ambazo zinaweza mtu kumpelekea akapata madhara au akapata hasara. Katika kisa kimoja anakielezea shekhe mmoja Oman, kuna bwana alinunua nyumba. Baada ya kununua nyumba, akahisi nyumba ile kwamba kuna mtu anagonga usiku. Akasema nyumba hii ina jini, nyumba ipo sehemu nzuri, nyumba ya gharama. Basi yule bwana alichokifanya akaamua nyumba ile aiuze, hawezi kuishi nyumba ambayo ina mashetani na majini. Kuna bwana mmoja alikuwa kidogo ana akili, akainunua ile nyumba yaani akaiuza kwa hasara. Baada ya kuinunua akaenda ile sehemu ambayo inagongwa gongwa, akakuta kumbe kuna ndege kataga mule. Kwa ndege yule huwa anasumbua wakati mwingine, akavunja, akatoa, akaweka mazingira sawa, akaishi. Kwa hiyo angalia kitu kilichomkalifu, kitu kidogo kimemkalifu apate hasara iliyokuwa kubwa. Wakati mwingine mtu anaweza vitu vidogo akavijalia kuwa ni vikubwa. Ni sawa sana yule ambaye anatembea usiku alafu anajitisha mwenyewe na kivuli chake. Kulikuwa na tabia, mtoto akizaliwa mpaka sasa hivi pengine zipo, kitovu cha mtoto kikisha katika uchafu kinafungwa katika kitambaa, anafungwa mtoto katika mkono, anaishi nao ule uchafu mpaka kwa muda maalum. Unamkinga mtoto, mtoto anakingwa kwa uchafu. Yote nini haya? Khurafat. Wengine wakaambiwa usiku wasiuze chumvi, wasiuze sindano usiku, wengine wasikae kwa vizingiti. Yaani mambo ambayo mwisho wa siku hayana msingi. Lakini mwenye itikadi sahihi anafahamu kwamba anayenufaisha na anayedhuru ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa mtu ajikinge na kuto kupata yale mambo ambayo yatamweka katika madhara. Sawa sawa mambo yale yakaonekana au yasionekane. Umeshaambiwa ukiingia chooni soma dua. Hakuna khurafati. Chooni kuna viumbe vinaishi. Umeshaambiwa ukiingia chooni soma dua. Wewe umeingia chooni hakuna dua, mwisho wa siku umepata la kupata, hakuna mchawi. Sheria ishakwambia ukiingia usome dua. Bali watu wanaelezea, kuna watu wamedhurika majumbani mwao. Kuna watu walifika mahali wakamwaga maji ya moto vyooni bila kusema bismillah nje. Walidhuriwa kwamba kuna viumbe vinaishi katika majumba haya. Kwa unapopewa tahadhari kama hizi, mtu uchukue na wewe tahadhari. Unaambiwa unapoingia nyumbani usome dua, usiposoma dua utaingia na mashaitani. Unapokula ulete adhkari bismillah, usipoleta adhkari utakula na mashaitani. Yote haya ni Uislamu umetufundisha. Kwa hiyo almuhimu, kiufupi, itikadi sahihi ni mlango uliokuwa mpana. Kikubwa ni mtu ahakikishe kwamba anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo, na ile imani imletee athari baada ya kuwa yeye ameshaamini. Anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishi katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadhulumu wala hachukui haki za watu.
Vile vile ahakikishe kwamba yote anayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii ajiweke nayo mbali. Na vile vile mtu mwenye itikadi sahihi asije akajipa amani kwamba mimi ni katika watu wa peponi, atambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo anayejua nani mcha Mungu na nani si mcha Mungu. Mwenye itikadi sahihi daiman anamuomba Allah husnul khatima. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema, atupe itikadi iliyokuwa sahihi, atupe nguvu ya kumwabudu yeye na kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم عليك باليهود والنصارى فإنهم قد تجبروا وتغطرسوا في أرضك. اللهم نجعلك في نحورهم، اللهم نجعلك في نحورهم. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم اجعلهم ممن خلفه آية. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم اجعلهم ممن خلفه آية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.